Taawanu alal ithmi wal udwan, wala msisaidiane mambo ya kumshukiza Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu Waislamu, mambo ni mengi ya kusema. Kwa majina yangu mimi nijitambulishe, naitwa Idi Ali Kova au Idi Ali Kova, jina maarufu yani. Mimi ndo nasimamia kitengo hiki cha hapa Orrimo kusaidiana na walimu wangu waliotoka Dodoma. Kwa hiyo kwa kufikia hapa, wa ila huna yakfi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nimeguswa na jambo moja, nimeguswa sana, sijui nyinyi. Pamoja na jua kali, upara wangu huu unavuja jasho, lakini nimevumilia na nyinyi kama mnavyovumilia, si ndio jamani? Kama kitu kimetugusa, tuna haki ya kusema. Yule dada yangu yule amenikumbuka vizuri, na mimi baada ya yeye kutoa miwani nikamtambua. Nimemjua vizuri kwamba tulisoma naye shule ya msingi Kikilo pale, na nimeguswa na nini? Amezungumza mambo ya msingi sana, na kama masikio yetu yanasikia na kule kwenye mioyo kuna vyumba vya kuhifadhi, basi tufanye hivyo, si ndio jamani eh? Lakini kuna neno kamalizia kwa uchungu kwamba tunafanya hivi, lakini kuna watu watageuza vibao, sawa eh? Ya kibao kinasomeka hivi, alafu anataka kigeuke kisome vinginevyo. Kwa kweli, shehe wakati watu wa namna hii Mwenyezi Mungu awaangalie, ageuze mioyo yao, waache tabia hii. Hao wazito tunawajua kule serikalini ndio wapo, yaani wanaona moja anasema ni mbili. Sasa hata huku kwenye dini nayo anaona kabisa mambo mema, yaani yanayotakiwa kuigwa, halafu watu wanafanya majungu. Tuache hii. Shehe wakati nimesimama kwa ajili ya hilo, lakini pia niwaombe wenye taasisi hii, kile ambacho pengine mtahitaji serikali kuwasaidie, naomba msisite kutuambia, msisite kutuambia. Hapa Orrimo kuna mradi wa maji ambao unaendelea, kisima kimechimbwa. Tutaongea na viongozi wa kijiji, ikiwezekana waweke kituo cha maji kwenye eneo hili ambalo kila wakati tunakutana kufanya tukio hili. Jamani, sinafaa? Wawakilishi wa mwenyekiti wa kijiji wapo hapa, mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kitongoji, hili la kwako kabisa. Ongea na mwenyekiti na mimi nitamwambia. Hapa tunakutana mara kwa mara kwa ajili ya shughuli hii. Kituo kimoja cha maji kiwekwe hapa. Mkifika hapa, shughuli za kujiandaa kwa ajili ya kufanya ibada zisiwe za kufuata maji mbali. Hapa hapa. Watoto watakapokuwa wanasoma kwenye kituo hiki, basi wapate huduma ya maji hapa hapa. Sawa jamani, nimeguswa sana na ujumbe wa shekhe huyu mwenye kilemba cha kijani kwamba jamani, mayatima tunao. Sasa tusisubiri watu wa mbali kutuletea. Hili nalo limetugusa, naomba tulichukue. Yanayosemwa ni mengi. Kwa hiyo katika yale yanayosemwa kuna mambo yasi kuchukua kuyafanyia kazi. Kwa hiyo ifike mahali mwakani tukiitwa kwenye tukio kama hili tena, tusije hivi hivi. Hebu tuje na sisi na vipande vya sabuni, njoo na nusu kilo sukari, njoo na ka-t-shirt, njoo na kamtandio, njoo na kasuruali. Hawa wanaweka vya kwao, na wewe angalia kingine weka pale. Tuje hivyo. Sawa jamani. Hii maana yake tuna enzi ama tunaiga jambo jema. Jambo jema huigwa hivyo. So tunazungumzwa, tunaambiwa, alafu tunaondoka, mwakani tunakuja tena hivi hivi. Haipendezi. Sawa jamani. Katibu, niwie radhi sana sana. Nisameheni sana.
Asante. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, niwashukuruni wote, shehe wangu wa Dodoma, shehe mfunzi wetu, kijana wetu, mama yetu Hajat, kwa mengi yaliyozungumza mheshimiwa diwani. Mimi si walinitangaza kama natoka wapi? Natoka Kondoa, si ndio? Sasa Kondoa kama halmashauri, halafu mimi nisisimame nitoe shukurani kwa hili linalofanywa na mama yetu. Mimi naamini kwamba halmashauri tutakapoita mkutano mkuu mwaka huu tutaandika kwamba kata ya Kikilo ina kituo cha kulelea yatima. Huyo ametusaidia.
Na Mheshimiwa Abu, na wewe uandike kwenye kata yako kwamba umeletewa neema, tutakwambia kwako kule kuna maendeleo gani. Sio tunasikiliza alafu tunayaacha hapa. Wote mmezungumza gereji hivi kwamba wewe ukitengeneza gereji halafu usichukue hata gari la mtu lililoharibika tu ukaweka pale ndani, kuna mtu atajua gereji? Kuna mtu atapeleka gari? Haya yaliyozungumzwa ni kwamba wanaashiria kuna gereji wametutengenezea sisi. Nataka niwaambie sasa, nazungumza kama mjumbe wa halmashauri kuu Baraza la Waislamu BAKWATA wilaya ya Kondoa. Mimi naichukua haya yanayofanywa na Rahman kwamba tunaingiza sisi kwenye ilani yetu kwamba tayari Kondoa tuna kituo cha kulelea yatima. Huyu ametusaidia. Sallu ala Rasulillah. Jingine nimalize, Hajati, wewe hukupenda useme, lakini mimi uniruhusu niseme kaneno kamoja, huku nikisisitiza kwamba vyuo vifunguliwe. Tutatembea sisi wilaya kata zote kuhakikisha mnafungua vyuo. Kama mtu hana chuo, sio wakati utatuambia.
Takbir.
Maimamu tutakao wakuta pale watatuambia haya naimbwa tu, yakitoka hapa hakuna kitu, tunadanganyana. Mama, mimi uniruhusu niseme kitu kimoja tu. Haja, huyu ndugu yangu ana kazi pevu, msione analeta hivi. Wallahi huyu Mwenyezi Mungu kama alivyosema anamridhia mja wake aliyokinai. Huyu kakinai. Ingekuwa ni mtu mwingine asingeleta hivi. Amechangiwa na wenzake na yeye angeingiza nyumbani alete kichache, lakini analeta vyote. Mimi nimejifunza kwenye futari ya mwaka huu ya Idi, nimehudhuria sana kwa huyu ndugu yangu. Analea watoto sio kama hao unaoona. Kuna watoto wa kushika mikono, anakwenda wabagua 7 wa 8, kuna samaki, kuna kile kitu, anabangua miba, alafu anawaweka wale watoto kuhakikisha wasichoma na miba ya samaki, wale walale. Sio kazi nyepesi anayofanya, na Allah atakupa pepo
Allahumma amin.
tena ya daraja la juu. Mimi nasema kama mjumbe na mwandishi, mimi ni mwandishi wa shehe wa wilaya. Sasa bila kusimama nizungumze na kwenda andika nini? Utake usitake nitasimama ili nikaandike nini kinachofanywa na Waislamu kutoka nje na wilaya yetu. Leo watu wanasema jua kama Simba na Yanga wangekuwa wanacheza hapa mpaka lizame haondoki. Lakini mambo ya la ilaha illa Allah akasema asobariki sana, laana hiyo tuache. Mimi nikienda nataka niandike shehe akitoka hija pale Ororimo tarehe 9 alikuwa ahudhurie. Shehe alikuwa ahudhurie, lakini amekutwa yuko kwenye ibada. Sasa atanambia, mimi ananiita mzee kuchapia. Umechapia nini? Si anataka ripoti? Sasa unaponiambia nisisimame na kwenda sema nini? Mimi ndio mwenye uwanja huu. Poroto basi unajua shehe wangu, mjumbe wa halmashauri ya wilaya BAKWATA na mtu wa kata, nani kiongozi? Sijisifu kwamba mimi niito kiongozi. Mtume alikataa kusifiwa, japo alikuwa ni mtume wote, lakini alisema yeye si fahari. Na mimi nasema hivyo kwamba tunapofika kuona viongozi wetu wamekuja viongozi, tusinongonezane nongonezane bondo kitera jankaba kitera kitera ngi. Hawa watu lazima mimi niwaseme, poroto kuizingatiwe, utake ustake. Atakuja siku moja shehe hapa, atakuja katibu kutoka makao makuu, alafu anafika hapa, tumeongezana na yeye, anafika hapa hatambuliwi. Alafu nikifika kule mimi nagombezwa, mimi sigombezwi na kugombeza wewe. Mimi nasema Mheshimiwa Haja, Mwenyezi Mungu akupe taufiki, lakini umetuletea zao ambalo sisi tunakwenda liandika ni historia kule BAKWATA wilaya na kata, na nyinyi mwandike kwamba mmefanya nini, si kusubiri tu afanye yeye, anaomba na sisi tuchange kama tulivyoambiwa. Kweli kuna mwaka shehe, mimi niwakumbushe, sijui shehe wangu wakata kama alikuwa shehe wakati huo, tulikuwa na hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwaka 95. Mimi nikachaguliwa kuwa mwenyekiti wa kuwezesha ile hadhara ifane. Mimi nilitengeneza secretariat management ya watu watakaosaidia, kamati ya fedha, Kamati ya uchumi, kamati ya ufuatiliaji. Walikuwepo ndugu zangu akina Salim Changa, yuko wapi hapa? Tulichanga magunia ya kutosha, maulidi yakasoma na mahindi yakabaki. Leo tunashindwaje kuchanga kwa ajili ya kusaidia yatima hawa? Hata serikalini mheshimiwa amesema semeni, lakini serikali naye inasema anza wewe alafu sisi tumalizie. Sisi tunaanza na nini? Kama alivyoanza mama leo akasaidiwa. Mimi nimemkuta anavyosema alikuwa na akina mama wawili, alikuwa na watoto, nimemkuta kwenye nyumba yake tena ndogo.